Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza maswali, mbona maisha yangu yanazidi kuharibika? Mbona kila napoiona nuru giza linakuja linaifunika? Umetumia jitihada kubwa sana, wala hujikwamue mahali ulipo. Umewekeza nguvu kubwa sana kwenye mafanikio, lakini hakuna kinatokea. Unaweza ukaenda kwenye maombi ukaombewa hauna mapepo, unaweza ukawa unafunga, unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unatoa na sadaka, bali lazima utambue nyumba unayoishi, iwe ya kupanga iwe ya kujenga mwenyewe, inaweza ikawa ni sababisho kubwa sana la wewe kutokufanikiwa au kupita kwenye wakati fulani. Nimeagizwa na Roho Mtakatifu nikupatie maarifa haya. Nazo ni ishara 6 ambazo ukiziona hizi, basi nyumba unayokaa ina madhabahu za giza au za kichawi. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto, na namba ya simu unayoona hapo ni namba unaweza kuitumia kunifikia mimi. Kama unahitaji kujifunza zaidi, basi unaweza ukaingia YouTube au andika neno niunge kwenye WhatsApp kwa namba hiyo, tutakuunganisha kwenye madhabahu ya maombi na mafundisho yangu. Ishara 6 ambazo zinaonyesha kwamba nyumba unayokaa ina madhabahu ya kichawi au nguvu za giza. Haijalishi ni ya kupanga, haijalishi umejenga, lakini inaweza ikawa na madhabahu. Kabla sijazitaja, kuna mtu anaitwa Yoshua. Yoshua ndo alovunja ukuta wa Yeriko, alafu akaulaani akasema mtu yeyote atakayejenga ukuta ule basi afiwe na mtoto wake wa kwanza, na atakaposimamisha marango ya ukuta huo basi afiwe na mtoto wake wa kiume wa mwisho. Na ni kweli kapita miaka mingi sana, alafu aliyekuja kujenga yalimpata hayo ambayo Yoshua aliyatamka. Kuna hizi nyumba ambazo tunaenda tunanunua eneo, tunajenga, tunahamia, tunaingia kwenye kupanga, nyumba zingine tunafanyia biashara, ila tunapoingia tu hapo kuna mambo yanaharibika kabisa. Naomba nikuelekeze ishara hizi zitakusaidia ili ujue kwamba nyumba hii inahitaji ukombozi. Kama ni ya kupanga, labda maybe uhame usogee kwingine. Namba 1 ni kupoteza amani. Kuna baadhi ya nyumba ukisha kuingia tu, jaribu kulicall, rudisha kumbukumbu zako nyuma. Kuna mahali mlikuwa mnaishi vizuri kwa amani kabisa na mke wako, mlikuwa mnaishi vizuri na familia, unaijali, unaitunza. Lakini kuna nyumba ukisha kuingia, iwe ni ya kupanga, iwe ni ya kujenga, amani huwa inaondoka, amani inapotea. Kila siku ni ugomvi. Ukija kutulia baadaye vizuri kabisa ukatafakari, utagundua kwamba huo ugomvi kiuhalisia kabisa hauna hata sababu ya kugombana. Ilikuwa ni vitu vya kuelewana tu, ila kwa sababu nyumba hiyo imesemeshwa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba watu wa pale wasiwe na amani, na ni kweli mtakaa bila amani. Kuna kijana mmoja aliwahi kumchinja mama yake mzazi kwa sababu ya paka aliyekuwa akija usiku analia dirishani. Nadhani Mungu akinipa neema ya huo ushuhuda nitakuletea hapa, ndipo utakapoelewa kuna mahali pengine tunapokosa amani, sio sisi tu, lakini ni eneo lenyewe linakuwa limesemeshwa lisiweke amani. Namba 2, vitu kuharibika. Kuna nyumba ukishaingia, iwe ni ya kupanga, iwe ni ya kwako umejenga, utaweka mipango itaharibika, utakuwa na kazi itaharibika, biashara itaharibika. Na hususan hiyo inatokea sana kwa watu ambao wanajenga nyumba zao binafsi. Unakuta umeshasema ngoja nijenge chumba kimoja viwili, nianze hapo. Lakini ulipoanzisha tu ule ujenzi kwenye hiyo nyumba, biashara ikaharibika kabisa, kazi ikaharibika kabisa, mipango kila unapoiweka ikae sawa inaharibika. Sasa hii huwa ni ishara kana kwamba kwenye lile eneo ambalo unajenga hiyo nyumba au umejenga hiyo nyumba, kuna madhabahu ya giza inayozuia nuru isiangaze kwenye hilo eneo. Yaani unaweza kufukuzwa kazi, ukiangalia sababu huoni ni nini sababu. Kwa sababu kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 2 mstari wa 19 mpaka 25 utaona watu walimwendea wakawa wanamshtakia nabii, wanamwambia nabii, mji huu ni mzuri, lakini kila tunachofanya hakifanikiwi. Wenyewe kazi yake ni kuzaa mapooza. Kwa kuna miji tukisha kuingia, kuna nyumba tukisha kuingia, zenyewe huwa zinaharibu mipango, hazihitaji kujengwa juu yake, hazihitaji maendeleo juu yake. Ukishaona ishara hii, basi mtafute mtumishi wa Mungu unayemwamini upesi afanye maombi na wewe ili akutoe kwenye hiyo shida, hususan ukiwa ni nyumba yako umejenga. Maana nyumba uliyojenga wewe sio vizuri sana kuikimbia, inahitaji ukombozi. Ishara ya tatu, wadudu kuwa wengi sana ndani ya nyumba. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 21 utaona hapo ndipo Musa anaruhusu sasa manzi yaingie katika nchi ya Misri, na nzi walikuwa wengi kila mahali. Kuna nyumba nyingine ukishaingia unaweza ukatega sumu, wadudu hawaishi. Mtu mmoja akaja akaniambia, baba, nyumbani kwangu kuna panya wengi sana, na nimekuwa kila nikinunua sumu ya panya nikiwawekea hata kwenye dagaa hawali, nimewawekea kwenye nyama nyama hawali, ila nikiacha tu chakula kawaida wanakula. Baba, mimi naona hawa panya sio wa kawaida. Nimenunua mitego paka ya madaftari yale kama ya kusoma, nimewategea, lakini wanaondoka na mitego yote, hakuna panya hata mmoja anaweza kunasika.
Aliponiambia vile, nilimwambia basi hawa panya watakufa kwa maji. Nikaombea maji, nikamwambia nyunyiza kila mahali. Na ni kweli panya walitoweka, hakuna panya aliyepatikana tena. Kuna aina ya wadudu wanakuwepo ndani ya nyumba hawaishi. Inaweza kuwa ni kunguni. Nyumba ni nzuri sana. Wewe mwenyewe unaweza ukashangaa na kujiuliza, imekuwaje kunguni wako ndani ya nyumba nzuri na ina tiles? Mijusi wanakuwa wengi ndani ya nyumba. Unaweza ukachukulia ni hali ya kawaida, lakini kwa mtu ambaye ana maarifa na mtu ambaye anahitaji kujifunza, hiyo ni ishara pia kwamba mahali hapo kuna roho inatawala ya ulimwengu wa giza. Ndio maana neno la Mungu linasema na nyumba zao watakaa wanyama wakali. Ishara ya nne, ndoto mbaya. Kuna nyumba ukiingia leo hii utaota unakimbizwa, kesho utaona maji yametibuka kama mafuriko, siku nyingine unaona watu wanachinjana, wanauana. Yaani ndoto zinakuwa ni mbaya sana. Na kuna wengine huwa wana imani mpaka wanasema no, labda nibadilishe mkao wa kitanda, wanageuza, lakini wapi, bado vitu vinaendelea. Basi fahamu ya kwamba kwa sababu wewe ni madhabahu ya Mungu aliye hai, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hiyo madhabahu ya giza inayotawala hapo ndio inayosababisha Mungu kila leo akujuze kwamba mahali hapa hakuna usalama kwa njia ya ndoto. Ishara ya tano, magonjwa. Kuna nyumba ukikaa, utake usitake utaugua. Yaani kama sio wewe ataugua ndugu yako, ataugua mama, ataugua mtoto, ataugua baba. Yaani ili mradi tu. Na ufahamu ya kwamba mahali hapo kuna madhabahu ya giza inayosababisha magonjwa. Na kipimo kizuri kwamba ujue mahali hapo kuna madhabahu au la, wewe jaribu kuhama. Yaani nenda hata ugenini kasalimie, kaa huko wiki mbili, wiki tatu, mwezi. Alafu uone hicho kitu kinachokusumbua bado kitaendelea kusumbua. Maana unaweza kaenda mahali ulikuwa unagongwa na kichwa, kichwa kinauma sana, ila ukienda mahali pengine kichwa hakiumi. Ulikuwa unaumwa miguu, unaumwa kiuno, lakini ukienda mahali pengine hakiumi. Lazima ujue kwamba shida iko hapo mahali ambako unaishi. Namba 6 na ya mwisho, kuhisi uwepo wa watu ndani ya nyumba ingawaje hawapo. Yaani unakuwa unaona kama viwiliwili vya watu vinapita. Unaposhtuka tu unaona kama kuna mtu anamalizikia ndani ya nyumba, iwe usiku iwe mchana. Hapo tambua kabisa kwenye hiyo nyumba kuna madhabahu ya giza. Na hii madhabahu ya giza ya watu hii huwa inatokana sana, inategemeana na mtu aliyeuza eneo. Kuna mtu mwingine anauza eneo sio kwa kufurahi, anauza eneo kwa shida, anauza eneo kwa sababu ana matatizo. Na unaweza ukanunua eneo kumbe ilikuwa makaburi. Kuna mtu alikufa akazikwa hapo. Na inategemeana na huyo mtu alikuwa anamwabudu Mungu aina gani. Kama alikuwa ni wa miungu, ile roho yake itaendelea bado kulandalanda kwenye lile eneo kwa sababu inadai haki yake. Kama umeona ya kwamba una nyumba umejenga, lakini ishara hizi zinatokea, umekodi mahali fulani ufungue ofisi zako, lakini ishara hizi unaziona, basi chukua hatua mapema sana ya kuita watumishi wa Mungu waweze kuombea hapo. Na kama ikiwa ni nyumba ya kwako kabisa, kuna namna jinsi ya kuombea ili uweze kushinda ufalme ambao ulitangulia kuwepo hapo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha. Ukishare video hii nitabarikiwa zaidi, kwa sababu kila unaposhare unanisaidia kupeleka injili mahala pengine. Amen.